Na huko mkoani Tabora, wananchi wenye hasira kali wanaoishi wilayani Nzega mkoani Tabora wamewaua kwa kuwachoma moto watuhumiwa watatu wa mauaji ya mwanamke aliyeitwa Sagali Masanja aliyekuwa na umri wa miaka 62, mkazi wa kijiji cha Mahene wilayani humo, aliyeuawa usiku wa kuamkia juzi kwa kukatwa sehemu mbalimbali za mwili wake na kisha wauaji wakakata titi moja na sehemu za siri za mwanamke huyo na kisha kuondoa viungo hivyo. Wilayani Moshi, jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro linamshikilia Deogratias Mbuya mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Lego Kilema wilayani Moshi kwa tuhuma za kumuua baba mkwe wake Tibrus Mnenei mwenye umri wa miaka 72 na kumjeruhi mama mkwe wake Beritha Mnenei mwenye umri wa miaka 58. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro SACP Simon Maigwa amesema kuwa tukio hilo limetokea Novemba 13 mwaka huu majira ya saa 7 mchana nyumbani kwa baba mkwe wake maeneo ya Lego Kilema. Amesema chanzo cha tukio hilo ni ugomvi uliotokea wakiwa kwenye kikao cha usuluhishi cha familia kutokana na mgogoro wa ndoa kati ya mtuhumiwa na mke wake, akimtuhumu mke wake kuwa anatoka nje ya ndoa baada ya mtuhumiwa huyo kufanyiwa upasuaji kutokana na sababu za kiafya.
The Bantu, The Bantu.